Tumebaki na vacant kama ngapi?
Tatu.
Tumebaki na vacant ya Omosh One Hour na tumebaki na ya Nywele Sauce na wale wengine, na very soon tuta close. Omosh One Hour walie pale nje, na sikudanganyi, watapiga mdomo na watamweka because tumezoea na vile wanapiga mdomo. Hata Kimbikimbi wetu tulia tu, because nikianza kusema hapa utaanza ujinyonge because utaenda nyumbani ndugu yangu. Nataka kumwambia watu hivi, wacha kukuja useme hapa Ruto lazima aende. Na the reason why Ruto anaenda, amefail kufanya vile tuliagree. Sasa Ruto anafanya vile watu waliagree na yeye anafanya vile anataka. Sababu gani? Ruto alikuja hapa akasema bottom up. Hapa hapa tu Ruto alisema akiingia tu hao watu wataandikwa kazi. Nyinyi katikati yenu nani ameandikwa? Bado unarudi tu hapo usiku. Mwalimu mimi sijaandikwa. Unaona? Hata mwalimu wacha tu wewe. Ong'ondo Were, tulia. Umejua wewe ni best yangu sana na nakupea respect. Nikikuona nimeona former MP. Nataka kumwambia watu waje.
Na watu wanapiga kura kwao, wanafanya nini hapa?
Mr. Speaker, hawa vijana lazima wajue kitu wanataka. Mtu ameongea mambo ya SHA ama SHI sijui ama nini. Bwana, hiyo kitu ifanyi kazi. Hata kama inafanya kazi iko na challenges mingi kuliko hata advantage. Sababu gani? Vile tuko hapa nyinyi hivi, vile tuko hapa hapa, vile tuko hapa saa hii. Saa hii ukigonjeka hapa saa hii, mtu mmoja agonjeke. Ukipeleka Mama Lucy pale unasikia lazima tulipe 1 year. Kama ya kukula ndio hauna, ya kulipa 1 year utapata.
Wapi?
Mwalimu mwenyewe wacha kujifanya hapa. Na hata wewe saa hii, wewe siku nitakubaliana na wewe mwalimu. Ukiongea hapa mbele ya microphone hapa, wewe you are a learned person na nakutolea kofia. Lakini ile siku mwalimu atakuja na karatasi ameandikwa, ndugu yangu peni Ruto kura. Na kama bado hajakuja naye, mimi sitaki.
Alimaliza 2007. Alimaliza 2007.
Nataka kumwambia aje hivi.
Aligraduate 2007.
Huyo ni mwalimu tuko naye hapa na tuko na wangapi?
Watu wa seven.
Hapa Jacaranda tuko na walimu kama wangapi?
Watu wa seven na
Tano. Tuko na mwalimu. Wewe Kimbikimbi nyamaza. Umejua wewe uko na nyege ya kuongea, utapewa nafasi hapa. Nataka kumwambia watu hivi. Ajui yako wapi, ajui yako wapi, nitamweka huko mbele, nitampanga because bado hana msimamo. Anakopandi na kopandi ndugu yangu, hata Biblia inafanya hakuna tap inatoa maji chafu na maji safi. Kama ni maji safi ni safi, kama ni maji safi chafu ni chafu. Sasa unatoa maji safi na unatoa maji safi ndugu yangu, utapasuka hapa. Mr. Speaker, nikimalizia nasema hivi. Hii kura inakuja 2027. Lazima tuangalie unaweka wapi so that unaweza change maisha ya watu. Nilisikia Mr. Speaker, nataka kuingia nje kidogo. Nilisikia somebody from somewhere anataka kugusa mambo ya CDF. Ndugu yangu, kama unataka mahali tunaenda kuuana na huyu mtu ni mambo ya CDF. Sababu gani? Kuna regions zingine MPs wafanyi kazi. Wanachukua CDF wanakula na mama mpango wa kando zao. Unaona? Na kuna regions zingine watu wanafanya kazi. Ndugu yangu, hapa Kenya kuna MP amesa beba tuta mkono yake amesema hajapewa CDF. Umeshasikia wapi? Wanapata na wanafanya naye kazi. Wanakula. Unaona? Just come to Nyanza, mahali natoka. For example, mtu kama Ochilo Ayacko ndugu yangu, tena uchukue CDF umpe. Ule tuna risk maisha ya watu wa Migori.
Watu watakufa.
Sasa ataongeza magoons, Mr. Speaker. Sasa hii analipa goons elfu ngapi? Mbili. Atalipa 10,000. Utaenda utarudi tena nyumbani.
Umesema MP wako anaongezanga wanawake.
Nani? Hao watu wanaongeza, wanafanya naye nini? Most of them.
So your opinion ni gani?
Nasema opinion yangu CDF ibaki tu hapo MPs.
Ongeza wanawake.
Wasipee governor for any reason why nimetoa nayo Ochilo Ayacko. Ochilo Ayacko ukipea CDF kama hii wanapata ndio hawezi manage. Ndugu yangu, for example ni uko na bibi moja na hii bibi moja hawezi vaa poa, hawezi kula hata nyama. Ukiongeza ya pili watatembea uchi. Hii ndio kitu inakuja sasa. Unasikia hapo? Lazima tufikirie Ochilo Ayacko na wale wengine kama huyu PR huku Homa Bay.
Uende nyumbani.
Huyu anapenda. Sasa ulisikia huko kwao kuna hospitali mjuko iko pande gani?
Nyandiwa.
Nyandiwa. Nyandiwa. Mr. Speaker, one day take your time and go to Nyandiwa. Uone mahali aliweka pesa ya SHA. Sijui 27 million ndugu yangu. Hawatu wangegawia hiyo pesa watu wa Jakarta tukule hapa ndugu yangu. Umejua kuna sometime Ruto pia anatupima. Alafu wale wako hapa. Na namaliza nikisema hivi. Wale watu wako hapa na wanasema 10 bila break. Jana uliona wa juzi ama jana Wakikuyu kutoka Kiambu walienda State House kuchukua pesa na wanasema one term. Wewe umepanua mdomo hapa unasema 10 bila break na hujui hata gate ya State House inakaa kala gani.
Aendee pesa kwanza.
Endieni pesa urudi usupport Ruto. Wacha kusupport Ruto na njaa.
Zenye wewe uliendea pesa.
Umesikia Ngondo wewe?
Mimi ni mtu wa serikali, Gunsi leader. Gunsi leader. Hiyo ndio jina yangu mpya. So nikianza nataka niseme hivi. Mandugu zangu ambayo wanatoka, nikianza na wale wajinga nilipiga jana, wale wajinga kutoka Githurai. Hii bunge ya Jacaranda, hii ndio the capital bunge ambayo ni mkubwa Kenya hii. Hakuna bunge yote ambayo ni mkubwa kama hii. Hii ndio headquarter ya bunge. Hii bunge ya Jacaranda ndio bunge ambayo inafuatana na National Assembly of Kenya. So hiyo kitu yenu mnaleta ya ukabila, kwanza hiyo tutafunga. Hamwezi weka bunge kwa roundabout. Hiyo ni bunge ya nani? Tunataka bunge ya Kenya yoyote ambayo inafanywa Kenya hii lazima muongee Kiswahili ama Kizungu. Hatutaki bunge ambayo inaongeleshwa na ukabila. Ati lugha ya Kiswahili nini Kijaluo ama Kikuyu ama Mkamba, hatutaki. So hiyo wakora yenu mnakaa hapo, tutawakujia. Kitu ambayo mjue, mimi nimepewa cheo ya kuongoza Nairobi kama good leader. So mimi nitadili na nyinyi vinatakikana. Hatuogopi kusema. Nikiingia kwa mada nyingine ya William Samoei Ruto, baba yetu wa taifa. Tunajua kuna wale wamesanyana kwa wengine wamepewa pesa wakuja watuze William Samoei Ruto. Hakuna president ambaye ameongelea corruption kama William Samoei Ruto. Hii ndio president ambaye anasema anataka kupigana na corruption kwa bunge. Ukiona wakati alitaja hii mambo ya corruption, wabunge wamepiga nduru, magovernors, because corruption inazaa pale. Hapo ndio kuna corrupt hapo ndani. Hapo ndio kuna watu wamekaa hapo ndani wako very corrupt. Kwa hii bunge yetu hii. Ama senators. Hii group ndio kuna wezi. William Samoei Ruto, usirudi nyuma kutusiwa ati wewe ni corrupt. Wewe tunajua wewe uliweza kufanya kazi wakati ulitoka university. Haujaiba pesa ya mtu, wewe unakuanga mtu msafi. Mali ambayo umefanya hakuna imeenda chini. Wakati ulikuwa kwa education, tuliona kazi ambayo ulifanya, reform ambayo ulifanya kwa education. Umejua hii Kenya wengine wanafikirianga sisi ni wajinga. Tuache siasa ya ukabila, ile siasa ya kitambo mlikuwa mnapiganga hapa ya kutusi watu wengine ya kupata tumbo yenu. Raundi hiyo tumbo yenu itapasuka. Tunataka siasa ambayo itasaidia wananchi wote, si siasa ya kwenda pale kupewa kukuja kutusi mtu hapo. So mimi nataka niwaambie William Samoei Ruto, wewe ndio rais na usiogope, tutakuwa nyuma yako mpaka dakika ya mwisho. Lazima uende second term. Hakuna president ambayo hii Kenya ambaye ameenda one term. Hakuna. Hata wewe ukuje uweze enda one term. Ya mwisho kabisa, siwezi maliza kuongea kama sijaongea mambo ya Nairobi. Hii Nairobi watu wamepiga nduru, Sakaja, Babu Owino, mara sijui Kagure. Mimi sitaki tusi mtu yote. Mimi siasa yangu si kutusi mtu. Nataka nicheze siasa safi. Hii Nairobi tunataka ku retain ile city yetu ambayo tuko nayo kama governor. Na mtu ambayo kama Mluya akiwa governor, mimi nitakuwa sawa. Mimi kama Mjaluo amekuwa governor, mimi nitakuwa sawa. Sitaki Aterere ashinde Nairobi.
Aterere wakisema Nairobi hii, mtaara kama mnatembea. Ukiona vile wanaongea pale ukabila wanasema sijui mara nini. Hamwezi kuwa gavana Nairobi hii. Tunawajipangia, hatuwezi kuwawachia kama Nairobi hii. Heri tuuane tuchukue hii gavana. Babu Owino, kaeni chini na Sakaja, muagree. Mtu ambaye anakuja kuwa gavana. Wewe Babu Owino na Sakaja, muagree, mtu mmoja kwa deputy, mmoja kwa gavana. Hatuwezi haribu kura ya Nairobi hii. Haturuhusu watu wachukue. Hao watu wakipewa gavana Nairobi hii, my friend, hata hii nyumba tutaishi kwa mabati. So mimi nitapigania zaidi kusupport Mluya ama Mjaluo. Sasa sitaki nikuwe na candidate. Na sitakuwa na candidate sasa, lazima nijipange.
Tieki bwana.
So tujipange vizuri. Wakenya, msidanganywe na siasa ya ukabila.
Nade?
Sisi kama Gunsi, sisi kama Wakenya ambao wanasupport William Samoei Ruto, hatuogopi na hatuwezi shindwa na mtu yoyote. Thank you very much.
To nitie kama gise singe Sifuna
Hii ya huku.
Lakini dong' ing'e ni mano double chance pok.
Hii ni yako imechukuliwa?
Hiyo ndio yangu.
Oh, sawa.
Hiyo tuko nayo, hiyo haina shida.
Citizen.
Chief.